Karibu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Tusalimiane hewani kama uko na mkono. Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwaona siku nyingine ya leo, mwaka huu Madaraka Day, sababu tulikuwa hapa wakati mwingine ni kama about 3 years ago. Wakati huo tulikuwa tukifungulisha mara ya kwanza katika uwanja huu, lakini tukawa tumezuiliwa na mambo mengi kama corona. Miaka hiyo ingine hatukuweza kupatana hapa, lakini Mungu ametusaidia, tumeweza kukua hapa siku ya leo. Kwa hivyo heko kwa Mungu na asanteni kwa Mungu, ni sababu yeye ni mwema, ametuondolea hilo janga, tumeweza kupatana. Kwa hivyo nawashukuru sana, na nikiwa hapa nasikia niwaombe kura ya mheshimiwa wetu, maana hata mimi ninaona kuna kazi amefanya. Ni nani atampigia tafadhali? Naomba kura yenu hapa Kapkures. Asanteni sana Mheshimiwa, ninaona kuna kura hapa na itakuwa mingi sana. Asanteni wana Kapkures, Mungu awabariki na watende mema tunapotembea hii safari pamoja, maana tulianza kutoka 2013 na tumefika wakati kama huu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana tunapotembea hiyo safari na tuweze kupiga kura yetu na kutafuta kampeni zetu kwa njia ya amani. Asanteni sana, maana nyinyi wenyewe mmetabiri amani na itakuwa. Asante, Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Mheshimiwa Arama, asante kwa nafasi hiyo. Deputy Governor wetu Her Excellency Francis Kamuren na viongozi wote, nasema ni asante sana nafasi hiyo. Mimi naitwa Reverend Zipporah Muthoni Kimani, ni kiongozi, huwa ninasimama, lakini wakati huu sikusimama. Lakini mimi nataka tu kuhimiza tufanye siasa yetu na amani, na zaidi ya hiyo, mimi nasimama nikisema turudishe gavana wetu Lee aendelee na kazi njema amekuwa akifanya. Na ninataka tena kusema mimi kwa sababu ni mama wa Jubilee, natangaza mheshimiwa wetu Samuel Arama arudi kwa kazi na kura zote. Na ninatangaza waheshimiwa wa eneo hii wenye wanasimama na Jubilee na wapea pongezi na nawasema tumewasimamia. Ya mwisho nataka kusema Bwana Arama, hapa tuko na viongozi wengine, tuna Martha ako hapa na tuko pamoja na Assumpta, na tunataka kuambia wewe mheshimiwa, tumetoka Bangladesh, tumekuwa tukifanya kazi ya Jubilee, tumetangaza Jubilee candidate wetu Arama, na tunasema hatuna aibu tukisema utarudi tena, na tunatangaza Jubilee, Governor Lee atarudi tena, na tutangaza wote wa Jubilee watapata, na tuko chini ya Azimio. Inawezekana. Mungu awabariki sana.
All protocols are observed. Kwa majina naitwa Engineer Raymond Ochieng. Mimi ni County Coordinator wa ODM na ninashukuru sana Mheshimiwa Arama kutualika katika hii sherehe ya leo, na sherehe ya leo ni ya Bwana DCC, na hatutasema mengi. Kama wanasiasa tunasema ya kwamba kama hii nyumba ya Azimio, mimi niko hapa kama coordinator wa ODM na tena mwanaazimio. Tunasema pale juu tunapigia baba, tukiteremuka namna hiyo tunaenda kwa Lee, tunaenda kwa senator, tunateremuka tunakuja kwa mjumbe, na mjumbe mkiona Arama weka ala, mkiona Arama weka ala, na ni kwa sababu ya ile kazi amefanya, na hatutasema ye mwenyewe atasema ni kazi gani amefanya, kwa sababu kazi yenye amefanya inaonekana, and we want development. Na tunasema ya kwamba Wakenya tushikamane, We need peace. Sisi wote ni Wakenya, hakuna mahali tunaenda. Baada ya kura tutabaki Kenya hii na tutakaa pamoja katika Nakuru. Jana bwana DCC pamoja na security team, mimi niliona jana kwa press wakisema Nakuru is a hotspot, lakini mimi ninasema wana Nakuru tuko na amani. Nakuru County siko amani. Bwana DCC, utushikilie, let the authorities know that we love peace na hatuna fujo na hatuna vita. Hizi kura tunatafuta na wakati wake itafika na itapita na tutazidi kuishi kama Wakenya ili tuendelee kujenga nchi na tuendelee mbele. Kwa hayo machache nasema asante.